Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa kuonekana katika mechi kubwa. Utamuona tu katika free kick, utamuona kwenye kona, kwenye penalties ndio utamuona.
Okay.
Lakini katika zile shamla shamla, katika ile mishike mishike sasa ya kuamua mechi umuoni. Na tukio ile pia unajua watu wengi sana wanamlaumu Jean Charles Ahoua kwa sababu gani? Before aliomba sub, alipomia alionyesha ishara ya mabadiliko.
Na hata sababu ziliisha. Baada ya sababu kuisha akarudi akawa anachechemea.
Yeah. Yeah, yani hakuwa fiti.
Na ile ilitokea kama coincidence vile hiyo hapo.
Afu ya wazi tu kabisa.
Hamna option.
Sasa unajua katika sehemu kama ile pale uwezi ukasema kwamba eti injury yake ndio unapelekea mpaka unakosa nafasi ya wazi kama ile pale. Utakuwa unadanganya. Amepata nafasi nzuri, open space, amefanikiwa kumpiga kipa chenga, yeye na goli, sio na kipa, yani kipa mwenyewe hayupo, yeye na goli, pasia mpira kwenye kamba. Au kama vipi, kama ameshindwa mwachie na nilia Ateba abebe mzigo wa lawama, yeye amezoea hayo mambo. Angepaisha Ateba sawa.
Kumbe umezoea lawama.
Lawama amezizoea kwa sababu pale ingekuwa Ateba amepata mpira amepiga nje, watu wangesema ah, huyu tunamjua. Umeona, lakini hawa katika sehemu ambayo anatakiwa kudhihirisha ukubwa, kuendelea kulijenga jina lake ndani ya mioyo ya wana Simba, anakuja anafanya vitu vya ajabu.
Lakini hawa Yeah. Okay, ukiachana na hayo yote, mnyama ametanguliza mguu mmoja fainali kwenye mazingira ambayo watu walidhania kama angekaa vizuri, jana Stellenbosch alikuwa anaondoka na chuma tatu kama sio chuma nne.
Yeah. Yeah.
Ushindi ambao tumeuona kwenye game ya Berkane dhidi ya Constantine. Ukitaka kucheza kinusu finali cheza kama Berkane.
Yeah.
Yaani umekuja kwangu tunamaliza hapa hapa. Alafu mengine utajua huko kwako.
Yeah.
Stellenbosch kila ndio kikosi chao chote. Alikosekana ni Serge Stefan, goalkeeper wao, ambaye hata huku nje alikuwa anaonekana haridhiki kabisa yani na jinsi ambavyo wanacheza.
Yeah, golikipa wao, captain. Alikuwa na kimuhemuhe.
Anatamani ataingie.
Yeah.
Yeah, ushindi wa goli moja kwenye hatua nusu finali. Mchezo wa pili tarehe 27. Mazingira ya mnyama kuweza kuiona finali yapoje mpaka hivi sasa?
Mazingira ni magumu kwa sababu nikianza na mechi ya jana kwanza, kwa mara ya kwanza tokea group stage inaanza michuano ya CAF, yani kuanzia hatua Simba ameanza kucheza mechi zake, nimeshuhudia Simba anapoteza muda nyumbani.
Okay.
Lakini pia nimeshuhudia performance mbovu zaidi kwa kufanyika kwa Simba katika mechi za nyumbani, especially kipindi cha pili. Simba wakati anakuja, yani Simba alivyocheza kipindi cha pili katika mechi ya jana ni tofauti kabisa na alivyocheza mechi ya ugenini dhidi ya Al Masry. Ni tofauti na alivyocheza mechi ya robo finali dhidi ya Al Masry hapo Benjamin Mkapa.
Okay. Ndio.
Mechi ambayo aliqualify kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Simba kipindi cha kwanza alifanikiwa kudominate mchezo kwa asilimia zaidi ya asilimia 70.
Yeah.
Wakati huo unazungumza Stellenbosch ambao hawakufunguka kiasi kile, yani kwamba ni kama walikuwa wakuja na game plan ya kuwasoma Simba. Hawakufunguka. Walikuwa wanaruhusu muda mwingi wapo kwenye eneo lao, wanaruhusu Simba wacheze kadi ambavyo wanacheza wao, walikuwa muda mwingi wapo vizuri katika kublock mashambulizi, lakini tu walimsahau mtu mmoja Elie Mpanzu ndo alikuwa anasumbua first half.
Yeah.
Wanakuja kipindi cha pili Stellenbosch wanaamua kufunguka. Unaona kabisa kwamba kiungo yao inaanza kuishika. Yani Fabrice Ngoma, Kibu Dennis wanapotea kipindi cha pili. Elie Mpanzu anaonekana katika mipira michache sana tofauti na mipira ya kwanza. Kuna yule beki wao anaitwa Toure.
Oliver Ture.
Oliver Ture Black yule anachafua, yani akipata mali anatulia. Kuna muda wanacheza Stellenbosch kama wao ndio wako nyumbani hivi. Yani Simba ile mchicheto. Shida ni nini? Shida ni ile quality ya Elie Mpanzu na wanaomfuatia au wanaomzunguka kwa tofauti. Kwa sababu ungekuwa na wachezaji wenye quality ya Elie Mpanzu kama watatu kwenye kikosi chako, maana Simba alikuwa na advantage ya kuendelea kuscore.
Yeah.
Kuna muda Elie Mpanzu ni kama alipotea. Alipopotea Elie Mpanzu ndio maana unaona kwamba Simba akanasahau, kuna muda anapotea kupata mipira. Kibu Dennis ndio alikuwa anamfuata Elie Mpanzu, naye akawa pia amefichwa. Ikafikia hatua mpaka kocha anakuja kufanya mabadiliko ya lazima, unamtoa Kibu Dennis anaingia Joshua Mutale. Watu wanapiga kelele.
Kidogo game ndo Simba wakarudi tena kwenye nani?
Yeah. Kidogo at least ndo kama wakainuka usingizini, japokuwa huyo Joshua Mutale anaingia. Yaani katika mipira ambayo amecheza, pasi ambazo amecheza, pasi sahihi ambazo ametoa zikafika hazidi tatu.